Naam, na tunaanza Duniani Leo na taarifa inayosema kuwa Shirika la Afya Duniani WHO na maafisa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapendekeza mabadiliko katika utaratibu wa jinsi wagonjwa wa Ebola wanavyohudumiwa baada ya kifo cha mgonjwa mmoja kuzusha changamoto kwa taarifa za kitabibu kwamba wanusurika wa Ebola wanakinga maambukizo mapya. Kuna maswali mengi ambayo hayajajibiwa kufuatia kifo cha mwanamke mmoja DRC ambaye taarifa zake hazikuwahi kuripotiwa. Imezusha hofu kwamba sababu mwanamke huyo ambaye jina lake limehifadhiwa alieleza kuwa ana kinga baada ya kunusurika hapo awali baada ya kupata chanjo, lakini baadaye alipata Ebola na amefariki. Mwanamke huyo alikuwa anafanya kazi ya kutoa huduma katika kituo cha tiba chenye tahadhari ya hali ya juu huko Beni, mashariki mwa Kongo. Hiyo ni kwa mujibu wa maafisa wa afya wanaoifahamu kesi yake. Alikuwa ni miongoni mwa dazani za watu waliokuwa wanatoa huduma kwa wagonjwa wa Ebola kwa sababu ilitarajiwa kuwa hawawezi kuugua kwa kuwa ni wanusurika. Kwa mujibu wa shirika la habari la kimataifa la Reuters, kufuatia tukio hiyo, WHO na DRC wametengeneza mwongozo mpya unaoonya kuwa wanusurika wa Ebola hawana kinga na wameshauri hatua nyingine kuchukuliwa kwa ajili ya kuwalinda na maambukizo hayo.